Mema, kiongozi mwenye uwezo wa kushauri, kiongozi aliyetutetea watumishi wa umma kwa majukumu haya yote. Leo hii tuko hapa tunamsindikiza kwenda kwenye nyumba yake ya milele tukiwa na huzuni kubwa. Haitupi nafasi kubwa sana ya kusema mengi, lakini walionitangulia kusema hapa na maeneo mengine yote wamepanua wigo wa kueleza mazuri aliyoyatenda kwenye utumishi wake, lakini pia akiwa kwenye maisha ya kawaida na ndugu, jamaa na marafiki. Leo hii kwa kuwa niko Korogwe, nitumie nafasi hii kuwapa pole tena familia, mke wa marehemu, watoto na wote ambao tulikuwa nao jana na wale ambao walibaki hapa Korogwe, lakini pia wana Korogwe na Wanatanga. Msiba huu kwetu ni mzito. Kaka yetu, mzee wetu, mjomba wetu ambaye yuko hapa mbele yetu ameshatangulia mbele za haki, ametuachia mambo mengi. Jana nilisema na leo naomba kurudia, tunalo jukumu kubwa la kumuenzi kwa haya yote mema aliyotamkwa, kwa kutenda yale mema aliyoyatenda akiwa kwenye utumishi wake, lakini pia hata alipokuwa hapa nyumbani akishirikiana na ndugu, marafiki, jamaa. Jukumu la kumuenzi ni letu, hatuna namna. Ametuachia misingi imara, hebu tutekeleze hayo. Mheshimiwa Rais jana alipokuwa anaeleza umma wa Tanzania kuondoa hofu, aliwaomba viongozi wa dini kutuongoza kufunga siku tatu na kuendelea na maombi. Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wa dini. Nimeshuhudia jana swala zote za Ijumaa wameanza kutekeleza kwa kuzungumza na waumini kuliombea taifa hili. Hata leo kwa Wasabato na washukuru sana. Nimeona kwenye vyombo vya habari walioko makanisani wanaendelea kuliombea taifa hili. Lakini Baba Askofu, naona pia na maandalizi ya Wakatoliki kesho kuendelea kuliombea taifa hili. Yote haya ni lazima tuwashukuru viongozi wa dini. Naomba nitumie nafasi hii kuwasihi wa Tanzania, wakati huu dunia ikiwa kwenye mahangaiko ya magonjwa ya maambukizi, sisi tuwe watulivu. Serikali yenu inawapenda sana. Tumejikita katika kuhakikisha tunafuatilia na kuona mwenendo wa magonjwa haya. Sisi tuna magonjwa mengi, tuna malaria, tuna ukimwi, tuna BP, tuna sukari, magonjwa chungu nzima. Wataalamu wetu huko kwenye mahospitali, walio kwenye maabara wanaendelea na chunguzi na kujikita katika kutoa huduma. Mheshimiwa Rais ametusihi kwamba kipindi hiki sote tuendelee kuzingatia masharti ya afya. Nimeona leo tabia ambayo tulizungumza hata mwaka jana, watu wana tabia kunawa, wananawa, kutumia kile kitakasa mikono, sanitizer, watu wanafanya, na wengine pia wamevaa barakoa. Barakoa utaivaa pale ambako unajua shughuli zako za siku hiyo zitakupelekea kupata huduma au kutoa huduma na mwingine aliyoko ndani ya umbali wa chini ya mita 1, ambapo panapunguza pia riski ya kupeleka kutema mate, unyevunyevu. Hapo sasa unaweza kuvaa, hakuna aliyekataza. Muhimu kila mmoja aende kwa tahadhari. Lakini mimi niseme, mmesikia wote kwenye mitandao, kila mmoja anasema la kwake huko, na wale wenye simu ambazo zinaonyesha taarifa mbalimbali, tumeona mataifa mbalimbali huko yakieleza kwamba hii ni vita, na ni vita imeanza kwa wakubwa huko na bado wanahangaika nayo. Sisi mataifa madogo lazima tuwe makini. Bahati nzuri tulionayo, tuna rais wetu makini sana, ameendelea kutuongoza vizuri, ametusihi tuondoe hofu, lakini muhimu ndani tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba usalama wa watu wetu nchini unaendelea kuwepo. Barakoa hizi tunazozivaa wakati huo tulisema ni bora tukajiridhisha kama hizi zinatoka wapi. Bora ukatengeneza ya kwako, au iliyoko imetengenezwa hapa nchini Tanzania. Barakoa ni kinguo tu kinachozuia hayo mate yasije yakatoka au ukapokea vitu vingine. Kwa jambo hili ni muhimu sana tukalizingatia pia. Tumeona pia kwenye mitandao wakieleza hili na lile na lile. Sisi kwa umakini wetu lazima tuwe makini, lakini tufuate mazingira, masharti ya afya.
Iko misingi mizuri ambayo Balozi Kijazi aliiweka. Misingi hiyo ni unyenyekevu. Misingi hiyo ni kutokujikweza. Misingi hiyo ni uadilifu. Misingi hiyo ni kupenda watu. Misingi hiyo ni kuheshimu kila mtu bila kujali umri, rika na hadhi aliyonayo. Kupitia misingi hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na wafiwa, sisi tumeona hii ndio nguzo yetu itakayotuendelezea umoja wetu na mshikamano katika mkoa wetu. Tumie nafasi hii kutoa pole kwa niaba ya serikali katika mkoa wetu wa Tanga na wananchi. Nitumie nafasi hii pia kuwasihi wananchi wa mkoa wa Tanga na Tanzania tuendelee kuwa wajasiri, kwa sababu Balozi Kijazi ametuwekea misingi mizuri. Tusiwe na hofu, tusiwe na vitisho vya aina yoyote. Tuendelee kumsikiliza Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Katika mazingira haya yenye mtikisiko na shida, ndio kipindi pekee cha kuungana na kuwa wamoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi na wenzangu kama alama ya upendo na kumbukumbu, tumeshauriana na tukapata hekima na busara za viongozi wetu wa dini, Askofu Mkuu wa Kanisa la Anglican Baba Askofu Mahimbo, Mufti wa Tanzania Abubakar Zuberi, Baba Askofu Msafiri na viongozi wote wa kanisa pamoja na viongozi wetu wa chama tukiongozwa na Mzee Shekifu, tuweke sehemu ya kumbukumbu na alama kwa mchango na utumishi uliotukuka katika mkoa wetu wa Balozi Kijazi. Kupitia mashauriano hayo tumekubaliana kwamba stendi yetu kuu iliyoko hapa Korogwe iliyojengwa kwa fedha nyingi na kufunguliwa na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli mwaka 2017 tutaibadilisha jina na kuita basi stendi ya Injinia Balozi Kijazi.
Sisi wakuu wa vyombo tulikuwa karibu sana na Balozi Kijazi. Yeye kama katibu mkuu kiongozi alikuwa pia ni katibu wa Baraza la Usalama la Taifa, na sisi kama viongozi wa vyombo tulikuwa ni sehemu ya wajumbe wa baraza hilo. Lakini kabla ajenda hazijajadiliwa kwenye Baraza la Usalama, ni lazima zichambuliwe na sekretariat ambayo yeye alikuwa ni mwenyekiti wetu. Kwa hiyo tulikuwa karibu sana na yeye katika kuratibu masuala yote ya kiusalama wa nchi, na alikuwa mahiri wa kuongoza kwa upole, kwa unyenyekevu, lakini kwa weledi mkubwa sana. Na sisi tulinufaika kwa kweli kwa kuishi kwake hapa duniani.
Kama kiongozi shujaa ulitokana na nini? Siku moja tumetoka kwenye vikao tukasindikizana kile kivuko cha pale Ndundu ilipojengwa daraja la Mkapa sasa hivi, kati ya pale na kijiji kinaitwa Nyamwage, tukakuta kuna mafuriko ambayo hatukuyategemea. Kwa hiyo tukawa hatuwezi kwenda mbele wala kurudi nyuma, lakini kukawa na kina mama pale wanauza samaki. Nikawa na mtani nasema hivi, mhandisi, leo tutalala na takula mboga tu bila kitoweo. Lakini kwa ubunifu wake tuliingia shamba la mtu tukaomba, tukapewa mahindi. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu kati yenu amewahi kula mboga ya samaki alafu kwa mahindi ya kuchoma, lakini enzi hizo tulikula chakula cha namna hiyo na mzee Kijazi.
Si mchango tu aliotoa katika utumishi wake katika serikali, lakini pia katika taasisi yetu ya Bunge, namna tulivyokuwa tukishirikiana naye. Ni dhahiri mtu huyu ambaye tunamsindikiza siku ya leo pia ametoa mchango mkubwa kwa kanisa.
Na hapa tumesikia habari zake nyingi, na mimi nimefurahi kwamba hizo habari zake nyingi zimesemwa na viongozi wetu wa kanisa. Mungu aibariki familia hii kupitia ndugu yetu huyu ambaye amelala. Naamini Mungu ataikumbuka sadaka yake, atawakumbuka naye. Na sisi sote tulioko hapa tumekuja kuwaonesha kwamba tuko pamoja nanyi katika jambo hili, na muamini tutaendelea kuwaombea. Baba Askofu, nimalizie kwa mstari mmoja katika Biblia, kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 7. Mtume Paulo alikuwa anamwambia Timotheo kwamba nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Na sisi sote hapa, hili liwe ni swali kwetu. Naamini ndugu yetu huyu angepata fursa ya kuaga, maneno haya yalimstahili kabisa.